Mwanahaz Bilioni Juma Lokole leo ameamua kumvaa moja kwa moja kwa kile ambacho alikuwa amekifanya Harmonize, na ameandika ujumbe mrefu mno, na kiukweli kabisa ameweza pia kumjibu mpaka Stan Bakora kwa kile ambacho alikuwa amekiandika na kusapoti ya kwamba kilichokuwa kimenunuliwa kilikuwa ni OG, yani gari lilivyonunuliwa na kadi iliyokuwa imepostiwa vilikuwa ni vitu OG, hakukuwa na uongo, hakukuwa na mbwembwe zozote zile. Sasa Juma Lokole amefunguka mambo mengi kidogo, na mimi niko tayari pia kuyasogeza haya kwa ajili yako, lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye stori kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahazbilioni kwa kile ambacho kilikuwa kimewekwa mitandaoni, Stan Bakora alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliamua kuja hewani na kukichukua na kukiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na ilikuwa ni kadi ambayo ilikuwa inasomeka kwa majina ya Kajala, yote jina lake la baba na la ukoo, lakini pia ilikuwa ni namna ambavyo gari imenunulika, namba na vitu vingine kama hivyo, na maelezo pia ambayo Harmonize aliyatoa kama sehemu ya addition, na baadaye akawa amethibitisha kwamba vyote ni kwa ajili ya Kajala. Sasa Juma Lokole aliviona hivi, mara baada ya kuweza kuviona akawa ameona kile ambacho pia Stan Bakora alikuwa amekipost. Alichokifanya Juma kwa upande wake ni kwenda kwa Stan Bakora, sababu ni moja kati ya watu ambao wanafahamiana vizuri, na ikabidi akomenti kwenye posti ambayo Stan Bakora alikuwa anayo. Kwa upande wa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram wa Juma Lokole, nadhani his comment hawakuzipata, lakini pia kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Stan Bakora kuona alikuwa amezungumza nini, ameandika nini, nadhani pia hao walipata nafasi nzuri ya kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekizungumza. Mimi naomba sasa hivi nikupeleke kwenye kile ambacho Juma Lokole alikuja kukizungumza mara baada ya zile posti ambazo Stan Bakora alikuwa ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Posti ya kwanza ambayo ilikuwa imejitokeza ni hii ambayo Juma Lokole aliiweka kama sehemu ya kuweza kumjibu Stan Bakora. Aliandika hivi: kwanza aliachia emoji za kucheka na akasema, yaani hii ni feki kama feki, hakuna kadi ya namna hiyo dunia nzima. Then Stan Bakora akaja akamwambia hivi, Juma, hifadhi maneno yangu ya maana kama na kuona na naona huu mwisho wako. Then akawa amemaliza hivyo. Baadaye mara baada ya hili kuweza kujitokeza, akaja pia akaweka pia neno lingine. Juma Lokole alikuja akaachia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hakuna kadi ya namna hiyo na ndicho ninachokuambia. Stan Bakora akamwambia hivi, sasa kwani hiyo ni kadi ya kliniki? Na kuonea huruma kwa sababu unajua utadhalilika. Na then baadaye akaja Juma Lokole akamwambia hivi, kuna baadhi ya maneno siwezi kuyaongea. Alisema, yaani umeshindwa kuelewa, hiyo ni edit. Akamtukana, hiyo ni edit wewe. Then baadaye akacheka akasema, kadi haina mashiko, ukisoma tu unajua ni janja janja, yani janja janja nyingi. Akawa pia ametukana, akamwambia kwamba kadi hiyo haina tofauti na kadi ya vizazi na vifo. Akawa amezungumza hivyo. Na mimi kazi yangu ni kuendelea kusogezea karibia kila kitu ambacho nakuwa nimekipokea. Stan Bakora akaja akamwambia, mimi nadhani inakubidi uhifadhi haya maneno yako, maana kama naona huu mwisho utakavyokuwa. Nimepata time na nitaendelea pia kukusogeza hizi update ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Uendelee kwa sehemu ya Hasbilioni kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea hizi story zote ambazo nitakuwa ninazileta kwa ajili yako. Najua umetazama, najua uliona. Una lipi la kuongea kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni? Niambie kwa njia ya comment.
Lakini Aunty Lulu, watu wanasema toka ametoka pale Country Boy Kuna wengine ambao watafuata kutoka pale, wanasema inasemekana Killy pamoja na Chidi watatoka kwa sababu hamna hela, ndio sababu ambayo inafanya wenyewe wanajutia kwamba kwa nini walitoka kule Kings kwa Alikiba kwenda pale Konde Gang.
Ulikutana na Killy akakwambia kwamba anajutia?
Wananzengo sasa wanasema
Ni nani anayesema?
watu mashabiki
Mashabiki wapi? Unajua kuna kitu mnachokiongea ni
kwamba Harmonize pale yeye ndo yeye, ngoma kila siku anatoa yeye, anawabania wasanii wake hawaonekani, yani kama vile amekuja kuwaua Killy na Chidi huku Konde Konde Gang kaweka stock,
jamani, huo ni unafiki wenyewe. Afu mimi sipendegi masuala ya kinafiki. Hao mashabiki wanaoongea ni mashabiki ambao kila siku nasema mashabiki maandazi, mashabiki chokoleti, mashabiki bando la kukopa, ndio huwa wanaongea vitu wasivyovijua. Wanakuwa wamepanic, wana hasira za maumbile na ziki zimewajaa na jua kali limewakia. Lakini mtu mwenye akili timamu utafikiria. Ukisema kwamba Chidi kaweka akiba, ukisema Killy kaweka akiba, ametoa nyimbo ngapi mpya?
nyimbo haziendi, lakini
Haziendi, mbona ulizisikia? Ziende ziende wapi? Zitembee, zikimbie, zipae. Mbona ulizisikia? Ukisikia nyimbo basi ndio umeipata, imeenda.
kwamba wapei hatamu ya kutosha, yani kama wasanii ambao wako kwenye lebo kubwa kama unavyoona kina Lava Lava kule WCB au kina Rayvanny, kina nani, kina Zuchu wenyewe wimbo moja kwa mwaka anasema
Hey, time which msanii unatakiwa kutoa nyimbo kila siku. Lakini sasa inafuatana kama hauna nyimbo, hujajiandaa, ufanye nini? Killy katoa nyimbo nzuri, zipo zinauza mpaka sasa hivi, kuna Ni Wewe na zinginezo. Tunamwona Chidi katoa nyimbo nzuri, tunamwona Ibra katoa nyimbo nzuri, tunamwona Angela katoa Shulala ambayo kaimba peke yake, ukiacha waimba na Mario ambao ni nyimbo nzuri nafanya vizuri, kipita mtani inapigwa. Watoe nyimbo ipi? Nyimbo ya makalio au nyimbo gani? Ndio mjue kwamba ametoa nyimbo. Ndio kama mmemsikia wimbo basi upo kwenye chati. Kama hujausikia leo ukiniambia kuna nyimbo ya Harmonize katoa sijaisikia, nitakwambia basi hayupo kwenye game, kapotea. Acheni unafiki.
sawa. Muonekano wa kaka yetu Harmonize Konde Boy mwenyewe jeshi na uzungumziaji, watu wanasema kwamba muonekano kama ameforce bana Harmonize na yeye.
Sasa nyie kila kitu Harmonize ana force. Jamani. Kitu kimoja wa Tanzania wajifunze kusupport mziki mzuri, wajifunze kusupport kazi nzuri. Achana na muonekano. Alafu mimi sidhani kama hata baba au mzazi kama anaweza kumfikia Harmonize kwa muonekano. Wewe tu hapo unanioji huwezi kumfikia hata robo, hata theluthi, hata kwenye kucha hii hapa hii. Huwezi kumfikia. Basi ndo muacheni kwa sababu yule pale ni mwanaume ambaye ni mzuri dunia nzima sijaona. Mimi mwenyewe hata kwake sijigongi.
Harmonize.
Yaani siku akaniambia Lulu na namzalia.
Harmonize.
Yaani ile tukasema tu anti hajaimaliza. Na yeye kama yeye anti ipo kwenye romantic hivi. Basi tulieni. Hakuna mwanaume handsome boy hapa Tanzania kama Harmonize. Ana muonekano mzuri. Ni msanii mwenye, msanii ni muonekano. Ana muonekano wa kisanii. Ni mstaarabu, ni mzuri, anaimba, anaandika, anacheza.
Aise.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.